Karibu hapa nenda. Sawa kabisa.
Sawa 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 sawa.
Sasa chukua maji. Chukua maji. Naomba moja chukua maji. Haya, naomba chukua. Lamba si unyago. Si unyago. Maneno lamba si unyago. Maneno lamba si unyago. Nasema tena lamba si unyago. Nasema tena lamba si unyago. Kamatia vitu vyako. Kamatia vitu vyako. Sogea. Mama sogea, sogea. Kitu ni vizito sana vya baba. Sogea kwa huku. Sogeeni kwa huku. Sasa wewe njoo. Shikia na hichi. Shika. Lamba si unyago. Nasema tena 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 lamba si unyago. Njoo! Kae mbali, njoo! Njoo! Lamba si unyago. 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 Mwagia maji, mwagia hapa nilipo. Lamba si unyago. Hapa, lamba si unyago. Lamba si unyago. Lamba si unyago. Mwagia maji, mwagia maji, mwagia maji, mwagia maji. Mimina, mimina. Lamba si unyago. Lamba si unyago. Lamba si unyago. Lamba si unyago. Sema tena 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 lamba si unyago. Lamba si unyago. Sema tena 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 lamba si unyago.
Mambo? Poa.
Sawa sawa. Jamani, tumefanikiwa. Tumefanikiwa na kero ambayo ilikuwa inatusumbua. Nakiona hiki? Sawa sawa. Hiki sumbua katika maskani hii. Kitu hiki kimeleta tabu sana. Halafu hii chuma ulete imetoka kuvunwa hela siku sio chache. Yaani hivi ninavyosema kama saa 3 nyuma ilivunwa hela. Lakini kuna pita njia akapita hapa. Chuma ulete ikatoka naye. Naona hii? Hii ni pesa. Alipita tu mpita njia lakini ameshachukua. Lakini pesa haifai tena kutumika katika mazingira ya kawaida. Hii pesa inatumika katika njia za kichawi. Hapa vilikuwa viwili, na changine ni popo bawa. Kwa maneno ya wauni na mitaani, kwa sababu tunaficha lugha hiyo. Kuna mama zangu, kuna baba zangu, kuna dogo zangu. Hapa vijana walikuwa wanakaa hapa na wapita njia wana. Unaelewa? Watu wana Tunaelewana. Kija hapa na lala, vijana kifika hapa jisikia usingizi mzuri, hawataki kazi, wamekaa hapa, kumbe kuna burudani wanaopata. Hii. Na si hapa tu, bali anatembea na mitaa ya jirani hapa. Watu nakuta usiku umelala, Unajisikia sikia tu mwenyewe Kumbe jamaa anamaliza. Na mama kina baba watoto, sikia utoto usiku analialia. Huyu anawatembelea kwa sababu watoto wananua kuwaona. Kwa hiyo baada ya huyu na mwenzie kupita, watoto changa wanaona wanalialia usiku. Kiona watoto wanalialia sana, unapompaziwa hanyamazi, ni huyo hapa. Kapita chuma ulete. Na popo bawa naye anakuwa nyuma yake. Yaani nakupiga hela, hapana kusukumia. Maana yake ni basha yake. Mambo mazito sana. Sitaki kuelezea, ila mji wenu uko vibaya. Ila naambia, hii maskani kuanzia leo itakuwa chini yangu. Na sio kama naimiliki, bali nitaweka kila kitu hapa kwa ajili ya kumkomesha huyo ambaye anafanya ubaya huu. Huu ubaya semeni leo ndio mwisho. Leo ndio mwisho. Leo ndio mwisho. Basi leo ndio mwisho. Na tena mwisho, mwisho wa matatizo. Na kama akiendelea kushindana na mimi huyo mtu, basi tutakuja mweka hapa hadharani. Kila mmoja mtaona. Kwa hiyo jamani, kwa nyote ambao mmekuwepo hapa, mimi sijaitwa na mtu. Sije mkajishuku kwamba fulani kamuita fulani, fulani kamuita fulani. Hapana. Bali hapa mimi nimekuja kwa huruma zangu na nimekuja fanya kazi ambayo nimekuja saidia na kijiji wenzangu. Mimi nakaa hapo juu, mwenye matatizo, mwenye shida atakuja hapo kwa zungumza. Kwa sasa mimi sina la kuongea. Naomba vitu vyangu naenda vyogo vyogo. Kile na baba na. Lamba lamba naenda. Naenda. Lamba lamba naenda mie. Naenda. Lamba lamba naenda mie. Naenda. Ah, nimevitoa tusikaliane kwa juu. Lamba lamba naenda mie. Naenda. Lamba lamba naenda mie. Naenda. Ah, nimevitoa tusikaliane kwa juu.
Nimeumia mimi bwana. Safari hii nimeumia kweli kweli, pigo nililopata. Vifaa vyangu vyote, kuanzia yule popobawa, chuma ulete, vimetoka mbali vile vitu kwa gharama kubwa, tena miezi 4 haijafika. Tafanya vipi? Sikubali, kwa sababu hata jirani yangu naye Nyacho pia anashadidia haya mambo ambaye niliokamtegemea. Lakini kweli mambo haya wameniangusha kwa kweli safari hii, haiwezekani. Lakini Nyacho kwa nini yani kwamba yeye jirani yangu baada ya kuniunga mimi mkono anaenda kuwasikiliza wale? Safari nimeumia. Mambo yametoka mbali yale. Lakini kwa najikaza naenda kumpaka huyu Nyacho, nimpake nimpake nimpake, akitaka kuvimba, akitaka kulia, akitaka kupasuka, akitaka kufanyaje, shauri yake. Mimi namfuatia huko huko, siwezi nikamvumilia mimi masuala haya.
Kujishughulisha kwako mie sikijui, ya kujishughulisha kwako mie sikioni. Jiangalie juu mpaka chini, kisha niambie najisumbua nini? Jamani, ili vumbi utapata mafua tena.
Umetulia mwenyewe, una raha zako, shaka huna, wasiwasi umeondoa, si ndio?
Kuna shida? Mbona umekuja kwa hasira hivyo?
Shida ipo.
Haya, shida gani?
Nimekuona pale umetulia mwenyewe. Umefurahia
Nifurahie kwa sababu vile vitu vilivyotolewa pale ni vibaya.
vibaya. Kijiji hiki hayaruhusiwi mambo yale, na tulisema kabisa kwamba yale mambo yasiwepo. Sasa kwa nini kama nyinyi mlitegemea kwamba yatakuwepo yale, kwa nini msiniambie?
Na nimekuja hapa, nimekuona mwenyewe umetulia.
Hamna mtu hata Hamna mtu hata aliyealikwa pale.
Unaangalia na unawashangilia.
Wote tumesikia cheke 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 ndipo tumeenda. Wala hamna mtu aliyealikwa kwenda pale babangu. Sasa mbona unatushika ubaya ya?
Ubaya upo, wewe jirani yangu.
Sasa mimi kama jirani yako mimi nahusika nini?
Wewe umo kwenye hilo kitu.
Vitu gani tena nipo?
Sijui, utajua mwenyewe. Na mimi nilikuwa sikutegemea kama utafanya jambo hilo. Mimi naondoka zangu.
Yangu, nadhani umeshuhudia kwa macho yako kitu kilichotokea. Na si kama umehadisiwa au kama umesikiliza taarifa habari. Yaani live live maskani yetu sisi yani imetolewa chuma ulete, popo bawa akakimbia. Sasa mimi kitu kinachonipa mashaka kuhusu huyu popo bawa. Huyu popo bawa akakimbia, lakini na wasiwasi kuwa atarudi hapa maskani. Sasa kitu cha msingi mimi nadhani tutengeneze mazingira kwanza ya kupika, alafu mimi baadaye nitoke nifuate yule mganga tuzungumze vizuri kuhusu yale maswala ya huyu popo bawa.
Nakwambia je ndugu yangu, chokwaza ucholea maana. Maana hivyo sasa vinaparwa kujua na njaa. Maana ndugu yangu shughuli tuitenda kule si ndogo. Nchoko hambake vuntu mama ntuma nyumbani singekwenda. Hea kweli bora itabidi wewe ufukuzie huko. Kwa sababu vino vitendo mimi vinitoshovi. Haki ya Mungu, wewe juzi tu mtu vijipesa, unapitia vipesa vinakwaga, vipesa vinakwaga, hata vinakwenda wapi? Na ino popo bawa sijui hiyo. Ya ndugu yangu wefukuzia huko. Acha minyia ndaye maana na mimi na njia sana sasa. Kwa hiyo ndugu yangu we, uka upesi tena, wala usingoje ngoje. Wewe nda. Tuja kuona hiyo baadaye mia changie kati tena nka ndaye mambo ya vyakula kufahamu.
Basi sawa, acha mimi niwahi ndugu yangu.
Haya, wewe tena fukuzia ujikaze iko tena ndugu yangu.
Basi sawa, kinachoendelea huku tutakuja kujulisha.
Ehe. Haya, tena usije bila ng'ombe mwahana kamba.
Ah, sawa usijali.
Kurudi sasa, mimi nafika sasa vile mambo yanakuisha.
Sawa.
Mimi ndio kwanza umekumbuka uliniagiza mjini kule jana nikauze unga wa nani, unga wa.
Ah, okay. Unga wa ndele. Ah, vipi huko?
Ah, bwana, bei no imepanda sasa hivi, bei ni 500,000.
Eh. Ah, usijali kwa sababu we mgeni, alafu maduka kule hujajua vizuri. Mimi nitaenda mimi kutafuta. Poa, lakini umejitahidi kutengeneza mazingira kwa sababu naona kidogo umejitahidi kuyaandaa. Inaelekea vile vitu vingine bado hujahamisha kwenye kipengele kikuu.
Ni bado sijahamisha. Bado sijapeleka bado.
Sawa sawa. Sasa tumefikia wapi mimi na wewe? Kwa sababu nishie kuchanja chai. Huu mji tulioingia sasa hivi ni mzito na mji huu hautaki masiara hata kidogo. Nimepita tu mtaani kwenda kutoa hivi vifaa kwa ajili ya kuwasaidia vijana wa maskani, lakini nimekutana na vitu vizito njiani kwenye nyumba zingine ambazo zipo.
Oho, mkuu.
Pita ndani. Ah, rudi rudi vua viatu.
Ah, sawa sawa. Mkuu bwana, nimekuja. Naweza kukaa?
Kaa kaa kaa.
Sawa mzee wangu. Mimi kijana wako, sijui unanikumbuka?
Usiseme kijana wako. Wewe ni kijana mwenzangu. Haya, mimi nakukumbuka.
Sawa sawa.
Ni tena lililopita dakika ngapi zilizopita tena nikusahau.
Basi sawa, hapa kwanza nimekuja kukushukuru kwa msaada wako.
Sasa.
Kwa sababu unajua mzee wangu kufanya kitu kama ulichokifanya wewe alafu bila malipo ni kitu kigumu sana kwa sasa hivi. Kwa sababu tushazoea waganga wengi wanafanya vitu kwa pesa, lakini wewe umekuja umetusaidia pale bila pesa. Kwa hiyo nimekuja kushukuru sana mzee wangu.
Ah. Sijali.
Alafu cha pili pia ilikuwa nataka kuna kitu samahani, lakini kuna kitu pale hukuweza kusema, lakini nimeamua bora mimi na mwenzangu tumejadiliana bora nikufate ili nikuulize vizuri, kwa sababu ilikuwa tunahitaji tumjue huyu mtu, kwa sababu kashatusesa sana mzee wangu.
Ah. Kumfahamu huyu mtu si kama ndio itakuwa mwisho wa matatizo, ama kumfahamu huyu mtu ndio itakuwa umefaidika.
Hapana. Halafu pia ujue kwamba hizi kazi kelele kidogo kidogo kidogo. Tayari shika sana. Kwa hiyo kumfahamu mtu sio kama ndio mwisho wa tatizo. Cha msingi ni kwamba mimi nimewasaidieni pale na nitapambana nacho hicho kitu kilichokimbia. Na chingine nataka nikwambie, huu utaratibu wa kazi tunazofanya sisi, utaratibu wake. Sisi tunapata leseni za kufanyia kazi. Sasa sio leseni za udereva, leseni za kufanyia kazi ya mambo yetu. Sisi ni waganga wa jadi wa vitu vya asili. Kwa hiyo tuna utaratibu wetu. Tunaopusha fitina na ugombanishi katika jamii. Kwa hiyo ukiona mganga anafanya kazi na kugombanisha watu, basi huyo sio mganga. Kuna hilo analotafuta katika jamii. Lakini mimi ambaye nimejisajili kufanya hii kazi kihalali na hata nchi inanijua kwamba mimi nafanya hizi kazi, lazima niwe na stara. Unielewa?
Sawa sawa mzee wangu.
Sasa kumfahamu haina haja. Ila nataka nikwambie kitu kimoja. Baadaye nimejitolea mimi kunisaidia nyinyi. Nitafanya kila mbinu mnaweza kumjua. Kama endapo akiendelea kuwachokoa chokoa ama akaichokoa ile maskani, nimesema mbele ya watu kwamba mimi nina uwezo wa kuidhibiti ile maskani. Sasa sitoweza kuvumilia vitu vya ajabu ajabu vitokee pale maskani hali ya kuwa mimi nimetangaza mbele ya umati, nitaonekana mimi sina kazi ninayofanya. Sasa kwa kujengea imani watu na kujengea imani kwamba na kujipa imani kwamba mimi mwenyewe naweza kufanya kitu, ile maskani inakuwa chini. Na sio maskani tu, nataka nifanye mpango hata ule mji wote ni uzingire.
Sawa sawa.
Halafu afa ninyi mtakuja kwa shida zenu nyingine tu hapa ni watibutibu, kwa sababu maradhi yapo. Umeelewa? Maradhi yapo na sisi tunatibu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Sije ukaona mavitambaa, machekechi ukazania labda tuna ujanja mwingine wa kumshinda Mwenyezi Mungu. Hapana. Hii ni neema kama neema nyingine. Kama hivyo kwa daktari kwa anatumia makemiko na sisi tunatumia mitishamba. Sasa kijana, kwa hilo samahani. Nikwambie samahani kwa sababu naamini umetoka huko ulipotoka kwa shauku ili uweze kujifanikiwa hili.
Sana mzee wangu.
Lakini hapana, siwezi kukutajia.
Kwa hiyo nashindikana hiyo.
Hilo haliwezekani. Tena haliwezekani. Labda kama una shida nyingine nikusaidie, kwa hilo hapana.
Hapana mzee wangu, mimi kwa leo nimekuja kwa hilo tu. Ndio maana umeona hata jua halijakuchwa, nimekufuata hapa ili tupate kuzungumza hilo na tumjue. Kwa sababu mimi na mwenzangu nimemwacha mwenzangu anapika, nimekuja huku kwa ajili tumjue huyu mtu leo leo kabla jua halijakuchwa, kwa sababu tumeteseka sana mzee wangu. Si unajua pale maskani na vitu umeviona. Yeye ndio umeona mpaka pesa pale ulioipata.
Dogo hilo ambalo unalizungumza, kubwa ni lile ambayo kwa bado halijafanyika. Lakini baadaye tumelimaliza, hilo ni dogo. Kijana, pamoja na yote ya kuzungumza, ila nakushukuru. Yote kwa yote, inabidi shukrani zangu pia ziende kwako. Maana msaidizi wangu alikuwa hayupo. Na pia kilinge ndo kwanza kipya tulikuwa tunakitengeneza, alikuwa ndo anaandaa mazingira. Lakini wewe umeonyesha ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo kijana, nikwambie nashukuru. Hilo ndio kubwa. Kwa hiyo haya
Basi sawa, asante sana mzee wangu.
sawa sawa, labda kama utakuwa
Tumeshukuru na tumefurahi, na pia nimekuta umepumzika hapa, itabidi basi nikuache. Kama vipi tutaongea kama jioni baadaye au kesho.
haya, naamini kwa sababu nitakuwa nimehamia hapa, itakuwa ni vizuri mimi na mie kutoka hapa kuja kijijini na kupata marafiki. Maana hii ni kazi, nje ya kazi nitakuwa na maisha yangu mengine.
Basi sawa mzee wangu.
Sawa, karibu karibu karibu.
Haya, tutazidi kuwa pamoja.
Haya, sawa sawa.
Sawa, asante sana.
Sawa kabisa.
Haya, asanteni jamani.
Sawa sawa, karibu karibu.
Haya, natoka. Haya.
Haya, hizo madogo tu hayo.
Haya, sawa.
Haya haya. Hizo madogo tu. Nilikuwa naye. Nilikuwa naye. Kafanya sana msaada wa kutosha. Mimi naendelea kupumzika. Oh. Basi wewe. Endelea kurekebisha. Akija mtu hata kama mtu.
Pandu pandu, simama. Hebu tusogea.
Jaji. We mahea.
Nina tusogea hapa bana wewe.
Jaji mama.
Kwambie mwenzangu. Mzee Marapata.
Kana nini tena?
Si tumetoka kule. Yaani ile tunafagia mlangoni kwangu hapo niweke mkeka nikae nipumzike mwenzangu.
Kanifata.
Ehe.
Hey.
Akakwambiaje mama?
Akaanza, oh sijui vitu vyangu vimetolewa pale, sijui nini nini. Mimi sasa najiuliza, hivi yule mzee hahusiki na yale mambo kweli?
Napata picha. Maana unakumbuka juzi tunatizama akalawia kwa nyuma kaka kanachungia. Kanantia mashaka kwa nini akufate?
Ndio hapo na mimi kitu ninachojiuliza.
Ichawana imhusika lakini yano mambo mie kujua mwachinani mahangaiko.
Kwa hiyo kuna mwizi dukani kwetu au je?
Kamfata mganga. Kufahamu? Kamfata mganga njo kende msikiliza tuchayatambua. Vino karibuni manake una mguu mwacha mahangaiko huko yekende na huko mienda tafuta vyakula kuno baadaye je tukalie.
Hapo ndo ninapomwaminia Mahangaiko.
Hea sasa miacha mfukuzie baadaye nchakuja tumgoje mahangaiko akarudi na akufata.
Hakwepeshi vitu.
We baadaye.
Haya poa, acha mimi ngoja ni
Haya.
Shikamoo mzee.
Shikamoo mzee, hebu njoo hapa, njoo, njoo, njoo. Hivi una maana kwamba ile mambo uliyofanya asubuhi ni mazuri?
Mzee wangu kwani mambo gani hayo unazungumzia?
Wewe hujajui kama ulichokifanya hapa Kiamboni sio kizuri? Wewe umekusanya watu wote, sijui lamba lamba, unashika ndoo, sijui unafanya nini, eti wewe ndio uonekane kwamba ndio mwanaume hapa kijijini, si ndio?
Hapana mzee wangu. Alivyokuja na akasema pia amejitolea hili jambo, si kama mimi ndo nilomuita mzee wangu.
Alichojitolea kitu gani? Unaona yale mazuri sana. Na hapa kijijini unajua kwamba tuna miko yetu, tunaishi wazee kwa miko. Ushafahamu?
Ndiyo mzee wangu,
Ndiyo mzee wangu.
lakini si unisikilize mzee wangu.
Usisubutu, lile swala ulilolifanya si zuri, na ningekutia vibao pale pale. Shukuru mzee, mzee nani yule? Shwari mkubwa, unajua kwamba lile ulilofanya si zuri, na sikutegemea kwamba mtoto mwenye maadili aliyolelewa hapa kijijini usingefanya hivyo, lakini umenivunja moyo nikafikiria kwamba wewe ni shetani mkubwa. Sasa kwa taarifa yako, namfuata huko huko mshenzi mwenzio, pumbavu mkubwa. Pumbavu sana. Oh, lamba lamba, sijui nini, oh nini. Sasa leo mtakoma leo.
Da, mzee mbona amejaribu? Lakini macho amembadilika, mimi nahisi itakuwa pana kitu hapa. Acha niende zangu. Nyecho!
Nani? Nani wewe?
Mahangaiko hapa ndugu yangu.
Pita.
Ndugu yangu vipi?
Karibu.
Aya, safi, naona unaandaa hapo masosi.
Naandaa karibu.
Safi. Sasa mimi natoka juu huko. Natoka kwa yule fundi wetu alokuja pale maskani kuhusu ile shughuli. Sasa
Imekuwaje huko? Maana ni Pandu nilikutana naye Akanieleza kwamba wewe umeenda fuatilia hivyo vitu.
Sawa sawa.
Na nikamueleza jinsi gani Marapata alinifuata, mzee Marapata.
Amekufuata?
Ehe, amenifuata hapa akafoka akafoka, akaniambia anaenda kukufuata kwa sababu ya kile kielele chako cha pale.
Basi mimi natoka kule tu kumsaidia yule fundi.
Ehe.
Narudi zangu nyumbani, nimekutana naye njiani.
Akakwambia nini sasa?
Kanichimba mkwala yule mzee, macho yamemtoka hivi. Bwana, hapa mila zetu na desturi, vile vitu sijui vya wazee. Sasa mimi nikashangaa mzee gani anataka sisi vijana tuharibikiwe hapa mtaani. Lakini mimi nina mashaka na yule mzee. Si bure.
Hata mimi nina mashaka naye yule mzee, kwa sababu jinsi anavyoongea anaonekana kama yeye ni muhusika wa vile vitu.
Sawa.
Na huyo mganga huko ulikwenda amekutajia huyo mtu?
Mganga bado hajanitajia mtu, lakini alichonambia, amenambia kuwa huyo mtu akirejea tena ule mtindo atamweka hadharani na tutamjua sote. Na mimi naomba hichi kitendo kitokee, tumjue, maana tumechoka hapa mtaani kwetu.
Ehe, hata mimi ninachokitaka ni hicho mwenzangu. Maana tukimjua atakavyoumbuka, sijui itakuwaje.
Mbona tutapika pilau?
Naisubiri hiyo siku, lakini huyo mganga kwa nini asitutajie? Tukamjua.
Unajua na wale waganga wana vibali vyao serikalini pia, kwa sababu yani kama vile kumzalilisha mtu, yani ndo kama vile hawajataka kuweka vile, kwa sababu wana masharti yao na wao. Sababu siku hizi waganga wanajisajili na wao.
We unajuaje maswala hayo? Au na wewe ndo unahusika?
Sasa nihusike na masuala ya kujisajili? Unajua siku hizi utandawazi, kila kitu kujisajili ndugu yangu. Na wewe uko nyuma kweli, ndo tupo shamba.
Niko nyuma vipi?
Waganga wanajisajili siku hizi.
Sema baba kama unahusika na wewe ya.
Ah, hapana, siwezi kufanya kama hivyo. Yaani mimi pale nihusike na vile nilivyokuwa nabeba mandoo yale na hangaika hangaika. Sasa na mimi mtu gani anafurahi kitu chake kitolewe?
Haya mwenzangu, maana mambo ya huu mtaa
Hapana. Basi sawa, kwa hiyo ndio hivyo.
yashaanza nishinda.
Mimi namwahi ndugu yangu hapo pando, kwa sababu mimi ndo nimemwacha anapika, nimemfuata huyo mganga huko. Sasa hivi na yuko nyumbani kama yupo. Maana kaniambia anapika lakini mara katoka, unamjua naye yule. Kwa kwenda miguu yake.
Haya, lakini ungesubiri tukapika hapa hapa, maana mimi ndo naandaa vitu hapa, tupike tule, ndipo uende huko kwa huyo mwenzio.
Ah, hapana, mimi itabidi nimwahi. Si unajua kapika sembe na sembe likipoa mara linafanya pojo. Kwa hiyo mimi itabidi hapa nitoke nimwahi. Alafu jioni tutakutana, tutazungumza vizuri, tutazungumza zaidi.
Haya, sawa.
Basi sawa, baadaye basi.
Lakini umekataa kula, mimi ndo naandaa vitu hapa.
Ah. Hapana, namwahi ndugu yangu, si unajua tena.
Haya.
Poa, baadaye basi.
Sawa basi.
Poa, kinachotokea zaidi tutajulishana. Basi baadaye ndugu yangu.
Haya, unapotoka usisahau kunirudishia huo mlango hapo.
Haya, sawa.
Haya.
Karibu mteja.
Mteja nani? Kuna mteja wako hapo?
Karibu karibu.
Huyu mpumbavu mwenzio yuko wapi? Nimemkuta hapa sasa hivi.
Hayupo, kajiegesha kidogo.
Mwambie aje hapa.
Apita sasa humu ndani.
Nipite mimi, sina sababu ya kupita ndani na sina sababu kabisa kupita ndani. Mimi namhitaji huyo mtu ambaye yuko ndani. Mshtue huyo aliyopumzika humo ndani, kulala mchezo, kulala talala yeye.
Mkuu. Karibu.
Mwambie haraka apite. Mimi sina haja ya kupita ndani, mwambie atoke nje.
Karibu.
Mimi sina sababu ya kunani.
Vua viatu, vua viatu.
Mimi sivui viatu na nimekuja hapa kunamfuata huyu mjinga mwenzio. Pumbavu wenyewe wawili unusu.
Nikusaidie nini?
Na hakuna cha kunisaidia, hauna lolote la kunisaidia. Manake wewe umeshakuwa mchonganishi hapa kijijini, unataka unigombanishe na kijiji yote, si ndio?
Kipi nilichokufanyia ambacho mpaka umenifuata hapa wangu wangu, unaingia ofisini kwangu na viatu na unakuja kunitukana kwenye kazi yangu?
Kwani wewe hujui ulilolifanya?
Wewe, kuna mtu nimemtaja pale?
Kwani hujui ulichokifanya?
Sasa Nilichokifanya mimi ni kusaidia wananchi.
Hakuna cha sasa.
Kipi kinachokuuma wewe?
Wewe kilichokuuma kitu gani? Mimi lazima kiniume. Wewe ulichokifanya ukijui? Unaona vizuri uliofanya?
Sasa
Kudhalilisha umma, wanawake pamoja na watu wazima.
wewe unataka nini?
Mimi ninachokuambia kitu kimoja. Wewe kama unaujua huu, mimi naujua huu. Upo? Usije tukalaumiana. Kabisa nakwambia.
Hivyo ni vitisho. Na vitisho hivyo kawatishe mwewe. Yaani kawatishe mwewe kwa kumtegea mtego wa kuku aliyakuwa si kuku na akaushtukia. Na nakwambia hivi, hapana, hapa kwenye malango na wewe usinzidi kwa maneno.
Sasa
Naweza kufanya lolote.
wewe huna la kunifanya mimi, na hiyo mizigo imetoka mbali sana, tofauti na unavyofikiria wewe.
Ah, nilikutambua mapema.
Unasoma.
Sio nasoma na hata kama naiandika. Ninachokwambia ni hivi, baada ya kuona tu pale wewe, nilitambua kama wewe ni muhusika. Ila kwa fadhila zangu na kujua umuhimu wa kazi zangu, na ndio maana sijakutaja.
Ungetaja.
Ila baada umenifuata hapa, nakwambia hivi, hili jua halizami. Na hata likizama litachomoza kwa machungu kwako na kuweka zani, kila mtu ataona.
Nakwambia tena, hizo kauli zako za mikwara na usiniwekee kabisa. Na kazi unayo.
Sina kazi mbele yako. Nishakutana na wazee wajinga kama wewe na nikawafanyia.
Mimi nakufa sasa hivi, wewe kesho kutwa.
Huna habari hiyo.
Na likizama jua tutaona.
Huna cha kunifanya. Wewe ni
Usinitishie kwa hili. Wewe kama unajua hili, mimi nakwambia wewe hili litatoka. Pumbavu mkubwa nusu wewe. Wewe. Si tushafanya mengi na matukio tofauti.
nenda tafadhali. Nenda tafadhali, huna cha kunifanya.
Na nakwambia tena, mimi naondoka na nakwambia tena, mimi naondoka, lakini ujue kaa ukijua kwamba wewe haupo.
Na nakwambia hivi, stop kabla hujaondoka. Uko wapi hapa?
Nipo wapi?
Umeingia kwa nani?
Nimekufuata kwa ajili ya mpumbavu.
Sasa kama nini mpumbavu na umeingia hapa, umekwisha. Tembea.
Natembea.
Kama nyayo yako inapotoka hapa na kwenda nazo hivi, kama una uwezo beba na nyayo zako, lakini sio kwa maana.
Eti nibeba na nywele zako. Mimi naondoka, mpumbavu mkubwa.
Nenda, nenda. Nenda. Nachokwambia kijana wangu, wapumbavu kama wale na wafanya kitu kibaya. Yule mzee nilimjua kama ni mbaya toka pale nilipokuwa nafanya kazi yangu. Nilimuona alikuwa ananifunga na baadhi ya vitu, lakini mimi naamini halishughulishi yule na hana cha kunifanya. Ninachokwambia, hili jua likizama, yule mpumbavu namweka bayana, kila mtu atamuona. Kasheni haribia siku. Hapa kilingeni ni kujiandaa kwa ajili ya mashambulizi na yule mpumbavu. Alikwambiaje yule?
Alikuja tu hapa na jazba kweli na kuanza kufoka foka, nikamwambia karibu. Akasema sina muda wa kukaribia hapo. Nikamwambia basi karibu karibu, ngoja nikuamshie huyu.
Naye changamoto za kazi. Ila wajinga kama hawa tunajua cha kuwafanyia.
Kweli.
Muda wa kuandaa mapambano na kanitibua. Kanitibua tena kanitibua.
Sasa mkuu, tunafanyaje hapa?
Niachie mimi. Niachie mimi nakumisi. Niachie mimi. Hebu nichotele nyayo. Hapa. Kidogo tu. Kama alivyokuja na akaenda, basi na uchawi wake nataka kama alivyouchukua na utamtoka. Na hizi nyayo zake ndio itakuwa sababu ya kumtengenezea mimi zindiko. Akirudia tena pale maskani, naamini kwa ubishi wa wachawi lazima atarudi. Sasa ni mwisho wake umefika. Tazama. Tazama.
Kweli mkuu, naona anaenda kufanya ya kwake. Naona anaenda kujipanga zaidi.
Haya, pamoja na kujipanga kwake, lakini nyota yake mbovu ni ya kushindwa tu.
Yake itakushinda.
Kwa hiyo tunataka tufanye kazi ajili ya kuwasaidia wananchi.
Nitajitolea. Nitafanya kazi ya ufundi wangu. Amekwisha. Hichi kitambaa ndicho kilichotumika, kwa sababu nishefunga, nishefanyia vitu vyangu, nishetabania. Kitambaa hiki ndio kilichofanya kazi yake. Amekwisha. Kitambaa hichi hiki vizuri. Na kunja kunja hivyo vitu, mimi naendelea na usafi. Kakaribia siku kabisa. Kichwa ngumu.
Wanakijiji! Wanakijiji!
He! Mzee Marapata. Jamani Kuja kunifokea kote kule nyumbani, kumbe wewe ndo unahusika, mwanga mkubwa wewe.
Kwa kwenu hadharani.
Una haya kuwapiga nani wa kiume.
Umeelewa? Hii ilikuwa ni ahadi yangu mimi kumtoa mzee hapa.
Mzee mbaya
Sisi
Ulete.
wewe.
tunafanya kazi ya vibarua, huyu anaichukua.
Leta chuma ulete.
Na ndio kazi zao, na ndio kazi zao, kwa sababu nafanya kazi.
Natamani hata mahangaiko angekuwepo hapa. Angalie pua kama ameenda mahangaiko jamani.
Haya sasa. Ah, hapana, hapana. Mwacheni, mwacheni, mwacheni. Sasa sogeeni.
Apigwe kidogo.
Ah, hapana, hapana, hapana.
Apigwe kidogo.
Sipige.
Apigwe kidogo ili ajifunze.
Haya, haya kidogo sogeni hapa niwahadisie kilichotokea. Sogeni hapa niwahadisie kilichotokea. Kaeni hapo. Sogeni hapa.
Apigwe.
Kwani msogeze kwanza hapa.
Mzee mbaya kaka.
Mchawi wetu tunamuua.
Ah, kazi zao ati hao. Huyu leo amenasa. Alinifuata huyu kule ninapofanyia kazi akajinadi kwamba yeye anaweza kushindana na mimi, lakini matokeo yake ni huyu hapa. Mnamuona? Mnamuona? Tumewawekea hadharani.
Mzee Marapata. Hey, hatimaye za mwizi 40 kashaonekana. Yeye kunifokea kote, kumbe huyu mzee yeye ndo mwanga.
Ndo huyu si alikuwa anatufuata
Huyu
Ndo maana kanitolea mijicho.
sisi kutufokea.
Vitu vina mila. Vitu nini? Kumbe yeye ndo aloweka hivi vitu.
Mimi si nilisema?
Yaani uliponihadisia wewe na mimi ndo vile vile kanifuata, kumbe ndo yeye.
niliwaambieni
Mimi si nilikwambia huyu mzee kwa vile kujishukushuku ni yeye.
Unaona?
Sasa ona, yamekushuka, shule imekushuka babu wewe.
Hana la kusema, mchana kweupe kanasa.
Sijui utaiweka wapi hiyo sura. Sura yenyewe ilivyokuwa mbovu yenyewe sasa.
Asante sana mganga kwa kutusaidia.
Na hii aibu
Yaani
haya ni mambo madogo sana kwangu.
iliyokukuta.
Mimi haya ni mambo madogo.
na katimiza ahadi yake kwa sababu nilivyomfuata kaniambia jua alikuchi kasha.
Hebu mwangalieni uso ulivyomparama. Ndio kazi ya wanga. Akinaswa kama hivi akitulia hana kauli, lakini katika watu wasumbufu mmoja wapo hawa. Huyu mtu bwana akiwa hajanasa hafai. Mjanja kama hakuna. Kwanza kali ya jua hata haijazama, anatamba hapo. Kwamba watu wanaopita njia wamuoni. Mimi nikamzunguka kwa sababu nilishamwambia kwamba leo ndo zake zitafika. Sasa ninachomfanyia hapa hatoanga tena, na endapo akiwanga tunampoteza hapa duniani.
Fanyie mganga, bora fanyie tuone hapa hapa.
Sana. Maana alikuwa anajitia shehe huyu, kuvaa kanzu na baraka kumbe
Hapa.
Sasa subirini, namtia usembe.
Mtie.
Mwisho uchawi wake leo hapa, akienda kuvichungulia ipoviweka tunampoteza.
Bora afe, afe kabisa, tumemchoka.
huyu kanzu zote zile na barakashio kujifanya shehe, kumbe una lolote. Chawi mkubwa.
Chawi ana alama jamani, naweza akawa anashinda vizuri, lakini
Ya, yule pale, si unamuona? Ni mchawi, yani huyu ndo anaoga hapa mtaani. Na sisi tushamchoka.
Pesa hazikai hapa.
Pesa haikai. Kila tukitafuta sisi tunafanya kazi ya vibarua,
Kaleta chuma ulete.
Leta
huyu
Maskani hapa.
chuma ulete
anaichukua.
na ndio kazi zao, na ndio kazi zao, kwa sababu unafanya kazi kwa shida, wao wanachukua.
Ya, ndo kazi zao. Kwa hiyo leo huyu tunamuua mchawi wetu.
Muua.
Hapa kwa kutatizo kumuua ndio inakuwa umekwisha.
Ya.
Kwa hiyo nyinyi acheni hiyo kazi yake ya hawanga.
Tunamuua.
Hata mimi pesa zangu kazichukua hapa, kajani.
Ya, tunamuua huyu. Mchawi wetu tunamuua.
Kijeli.
Chawi ndio kazi zao hawa.
Chawi kama nini?
Nakwambia leo anaishi hapa.
Hawa yaani yote, yaani vitu vyote ndio leo vimepotea kwa yule babu.
Tunamuua hapa leo.
Kwa hiyo ni mchawi kabisa huyu mzee.
Nakwambiaje mchawi huyu leo anakufa hapa hapa.
Hawa nyinyi msimuue.
Huyu leo anakufa hapa leo.
Ingekuwa kweli,
Sikilize.
Leo lazima afe leo.
ingekuwa vizuri sana angemuua.
Afe, bora afe.
Haina haja kuua. Ngoja na mchawi anaitwa nani?
Anaitwa nani?
Marapata ni yeye. Mimi alinifuata huyu nyumbani, akanambia haya mambo kijijini hapa msiyafanya ramba ramba, kumbe yeye ndo anaweka vitu hapa.
Aya, kumbe
Hata mie pia alinifuata akaanza kunichamba, we jirani yangu, sijui unafanya nini na nini, kumbe
Unaona? Ukimwona na kofia kubwa.
Lakini leo ndio mwisho wake.
yeye ndo mwanga katika hili.
Sawa.
ndiye basi tumuue.
Hapana, kumuua msimuue.
Basi.
Sikilizeni. Ninawaambia hivi, hapana kumuua, hapana kumuua, hapana kumuua, hapana kumuua.
Kwa hiyo unampendelea.
Hii kazi niachieni mimi.
Anampendelea.
Sipendeni, acheni mimi.
Piga hata kumpiga ili tumfundishe adabu.
Mwache.
Kwa hiyo fundi
Hakiwanga tena ndio mwisho.
Tumfundishe adabu.
Msimfundishe adabu.
unampendelea huyu, unampendelea mchawi wako, unampendelea. Sisi anatuibia, anatuchukulia pesa zetu.
Acheni.
Tunafanya kazi ngumu kwa niaba ya kutafuta riziki. Huyu riziki anaichukua. Acha tumuue.
Ilibidi tumpige.
Tumuue.
Mwacheni bana, mwacheni.
Masala yake tu hapa.
Naomba kiganja chako.
Tete ku. Hapa.
Peleka.
Mzee Marapata.
Na ukifanya fyongo.
Kulia.
Haya, sasa namzindua huyu. Taona yake wewe huko hapo. Simama juu. Namuona alisema kosa haya. Sasa hapa akili yake imerudi. Akili yake imerudi. Umemuona? Unaona huyu nani?
Kuona.
Mimi hapa nimekuona. Huyo. Naitwa Samuel Samson Semwenda.
Jina naitwa Rukia Salum 50.
Mimi ni mwalimu wa kikundi cha New Hope Artist Group kinachopatikana Paje. Nia na mazumuni ni kutoa hicho kipande kimoja, kisha kuna vipande vingine vinakuja. Sasa support yenu na jinsi mkivyoipokea na ndio sisi uchezaji wetu.
Tunaomba sapoti yenu, mtusapoti maana hii ni movie yetu ya kwanza. Comment zenu na sapoti zenu ndizo zitakazotusababishia sisi kutoa vitu vingine vikali zaidi.
Naitwa Shabani Ramadhani Hamisi. Kwa jina la usanaa natumia kama Manyama.
Kwa majina naitwa Hassan Saidi Marapata, majina halali matatu ambayo nimepewa na wazazi wangu wawili, ambao serikali wakatia muhuri kwamba jina langu halali. Kwa mchezo huu nimetumia kama Mzee Marapata kutoka katika kikundi cha New Hope Art Group kilichopo Paje. Kwa hiyo tunakuombeni ndugu zangu wote ambao mnatufuatilia, mtupe support zenu, mtupe maoni yenu. Maoni yenu ndiyo yanayotuweka sisi katika hali nzuri ambayo ya kujielewa. Tunakuombeni sana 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 ndugu zangu kwa ushirikiano wenu. Asanteni sana. Very soon vitu vingine vizuri vinakuja, msiwe na wasiwasi.
Asanteni sana.
Enjoy yourself.